Saturday afternoon, sisi hao sasa kutembea tembea kidogo, kuzurura zurura, kuzurura zurura. Yeah, Kiswahili ni ngumu. Ona vile kumetulia, balcony ziko empty, jua ni kali, alafu watu wamenyamaza. Leo ni weekend, sio leo nataka kuwapeleka place sisi huendanga kupoteza time kuzurura kuzurura. Hiyo jina imenilemea, Kikuyu inaingia kidogo, kuzulula, kuzurura. Okay. Place huenda kuzurura on saa tu, so nawapeleka huko niwaonyeshe venye kunakaa, nikiwapigia story. And then huku the only people who make noise ni foreigners. Unapata Muitaliano ameweka music yao, kama huyu Muitaliano ameweka Kiitaliano radio, so ina make noise. Alafu kuna Wataki, people from Turkey, Turkish people, wako na kelele mingi, kwanza teenagers. So hao saa tu unapatanga huku wamejaa, wametoka happy, wametoka rave. Kwanza usiku kelele tupu. But the real Germans kwangu wametulia sana. Alafu huku Germany, hebu ona gari hii iko allowed, unaweza paka paka rangi zote kwa gari venye unataka, they don't care as long as imepita TÜV. TÜV ni kama ile KNTSA, kama iko allowed kukua kwa barabara na kila kitu is good. Unaweza pakata takataka upake mavi, ni shauri yako. Then sasa huku kuna home, huku home ni home ya wazee. Sasa huku ndio wapigia story, ngoja kidogo. Alafu hii pia ni home ya wazee, but hii I think ni private, hainanga watu wengi, wako around 10 ama 7 hii yote. So unapatanga ukishafanya nursing Germany unaweza choose ufanye kwa napanda mlima, ufanye kwa hospitali au ufanye kwa mahomes. So ukipata ile ya mahomes, sasa huku ndo utaleta huku uwe unawaosha, unawalisha, mwenye ako na special attention unamchunga vizuri, and then kama amelemewa you call the doctor, you are allowed to call the doctor. Kama wewe kama nurse, wewe ndio kusema just kama uko black ama mzungu ama wapi, as long as you are nurse, kuna ile respect walami kupatia juu wanaonanga unaongea lugha yao smart, umesoma, umesomea huku, wewe ni nurse, you are competing with them, so kuna kale ka respect wanakupatianga. But kama hujasoma watu wana madharau wengine kali indirect, si ati direct anakuonyesha madharau, but hiyo tu indirect anakuonyesha wewe huwezi, yani anakuonyesha wewe huwezi, buda, wewe huwezi. But kama umesoma soma kiasi, uko na ka house building huku, wazungu kuheshimu. Alafu niambia wazungu wengi kuanga madanda, mkienda class na wao, imagine umetoka Afrika kule kwenyu kule Chigogo ama Morogoro ama kule Kisumu, Nairobi, huko Nyeri, umekaa huku umefanya German language, umeiunderstand, then unafanya course yako na hiyo lugha yao. Imagine sasa ni kama mzungu sasa atoke Ulaya akuje country yenyu kama huko nitwaje, Tanzania, Uganda, Kenya, asome German, asome Kiswahili aelewe vizuri, and then sasa afanye course ya nursing na Kiswahili, unaona? So unapatanga hapo unaheshimiwa sana, unaonanga huyu kijana ama huyu msichana ako fiti, kijana amesoma. Sasa hii ni tu recreation facility nakwanga big, so unaweza kuja huku jogging kuanzia huko ukuje hivi na umbwa yako ama tembee tembee huku. But ni summer time, summer time hiyo jua ni kali, si utembeanga majioni majioni, masaa kama saa hizi sasa ndio unatembea juu jua imeenda down kiasi, au sweat, umetulia tu, hausumbui mtu, and then you can meet people on the road. Kama wewe ni introvert, umekaa kwa nyumba sana, umetulia, toka kidogo, kuja piga raundi huku, unaweza patana na msupa, anza kumuongelesha, mwambie ni aje, at least atakusaidia kupika ukiwa bachelor. Sasa ni hivi, sasa niwapeleke kwa park kidogo niwaonyeshe. So imagine unaishi hapa na hapa ni park. So hii park kuna watoi na hey, Kiluya inaingia.
Hata sitaki kusema hiyo jina. So kuna watu hii hapa, they can play here. Kuna a lot of activities. Activities ni mingi kama pale, unaona pale, unacheki ni watu hii bado. Alafu sasa watu wazima ni huku. Sisi watu wazima tunakuja huku, tunakaa huku, tuna relax. Kama unapenda bake kama mimi ama futa, you can come here and then mcheze like three aside, two aside, mkiwa like a big family, unacheki. Hiyo ni goal post and then hii ni ya bake, kitu kama hiyo. So huku saa tu inakuanga very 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 boring, yeah? So unapatanga raia zinaishi hapa na hapa ndio kwa bake hapa. Hey, starehe. And then nikasema nikam Kenya na kam zip lining. Zip lining ndio hii hapa sasa. Ndio hii inakuja hivi, hiyo kamba mnaiona mpaka pale. Sasa ndio zip lining ya huku. So nimesema nikikam Kenya sasa nikiwa ready sasa. Hizi vitu lazima nitaonyesha kwa YouTube channel yangu. Lazima niwatembeze huko, niwapeleke sijui ni wapi huko. Kuna zip lining and then nipande Mount Longonot. Hey, manze sijaienda hizo vitu. Yaani mzungu anatoka Germany, anakam Kenya, anaenda Hell's Gate, anaenda Mount Longonot, anaenda ziplining, anaenda wapi? Na mimi mwenye naishi Kenya sijaifanya vitu kama hizo. Ni aibu, ni aibu sana. Hapa sasa hizi ni pears za wazungu hizi. Pears zao zinakuanga very fake, unajua ndio hizi. Tudogo tudogo. But hapa kuna apple. Apple ndio hizi sasa. Sio kama imeiva nichukue moja ni test, ndio hii. Ah, inaanguka chini yote. Ndio hii apple. Kwanza nijaribu. Niwaambie kama iko sawa. Ni kali. Kali sana. Sasa kuna dustbin. Ni kushinda kama hii. Unakuja hivi, unaweka hapa. Wazungu wastaarabu sana. Alafu hapa you can sit here. Hapa. Alafu hii ya table tennis. Unakuja mkiwa wawili. Kama una demu yako, mnakuja hapa mnacheza table tennis hapa. But kama uko peke yako, unakuja hivi, unakaa hapa. Sasa unakaa hapo unaangalia watu, una admire watu. Anapita kwa barabara hapa, wananishi pale pale. Kwa wazungu kuanga very funny sana. Utapata they make love na dirisha iko wazi, imefunguka tu. Like unaweza kumeka hapa. Alafu pale unapata wazungu kama ni jioni jioni kuna light kama winter time. Hey, wanapepetana. Na wewe umekaa tu hapo unaangalia. So wao huwa hawajali about mambo zingine. Sisi Waafrika tuko na adabu ile, huwezi fanya mambo zingine kama hujafunga dirisha ama hujafunga mlango. Alafu inakaa ya military hii. Ndio napendanga sana kufanya mazoezi hapo. Mazoezi kwa wingi. Sasa ndio hizi zip lining. Kama niwapeleke kiasi niwaonyeshe, acha niwapeleke. Ndio hii. Sasa nikuja na hivi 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 hivi. 1 2 3 4. Zip lining. Woo! Mama we. So ni kitu kama hiyo unaweza amua ufanye hizi activities, ama sasa kama wewe ni Mkenya unapenda happy rave, unapenda kurave. Sasa kama saa hizi jioni una shower, unaenda rave, una mingle na watu, mna enjoy, mnakunywa. Kesho ni Sunday, mna relax kwa nyumba and then you call it a day. So this is the typical life, typical weekend in Germany. Nakaanga tu very boring. Ona kuna wasi hata saizi nikanyamaza tu saizi niwaambie, sikizeni sasa sauti. Hakuna music, hakuna anything, watu hawagombani, wametulia tu. So guys, thank you for always watching my videos, subscribing, yeah, you know, wazuri. So make sure you like the video, give it a comment, and then I'll see you on the next one. Bye bye.